You now you right.
We, hebu niambie venye nadili na kadama mwenzangu, tumetoka tribe moja, but hujifanya kaa ameoleka huku, everything since she came amechange kila kitu. Umetoka na yeye tribe moja.
You lie here, right?
Unajua saa zingine huyo kwanza msukume hapa kwangu kidogo, pia nikuje nikunong'onezee vile unamfanya. Si wewe ndio mwenyeji hapo? Si wewe ndio umekaa hapo sana? Na anajifanya anajua. Unajua asiyesikia la mkuu huvunjika uguu. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wewe ni mama yake. Wewe mpe muangalie, unamngoja, sio kila kitu anajua. Maybe unaona hadi mahali penye mnawekanga maybe ni chumvi, unaenda unatoa, unaweka kwingine. So aenda aulize, akitaka kitu anaenda anauliza kama ni Waititu ama Waiguru mwenye anajipendekeza kwake. Mtu kama huyo unamngoja, hata ukiona hata simu yake penye iko unaweza kutoa laini umwangaishe sana. Unajua kuna watu wanasumbua. Juu saa mtu anakuja anakupata mahali anajifanya yeye ndiye anajua kusugua ukuta, huko unasugua. Yeye ndiye anajua kusugua sufuria, anasema, "Madam, is this the way you have been washing dishes?" Anakufanya mpaka unaonekana ni kama huko unajua kitu. Mtu kama hicho, mimi mtu mwenye tunafanya na mbochi mwenye tunafanya na yeye kazi pamoja, mimi sitapembelezana na yeye. Na hata usikuwe unamuongelesha, kuna vitu hajajua kwa hiyo nyumba. So akijaribu kukuuliza kitu, unampea tu macho. Ni wa tribe yako. Unajua watu wanapanga fitina kutoka nyumbani wanazipeleka, wanapeleka hizo mafitina mpaka kwa wadosi. Si mimi naonanga watu wa tribe yangu hapa wananipiganga vita, lakini huwa sichoki. Mtu kama huyo unamweka penye anafaa kuwekwa. Anakuongelesha na unampea macho. Like uelewi hiyo lugha anaongea. Hata kama ulikuwa mnaongea na Kikisii pamoja, anakuongelesha na unajifanya usikii kenye unamuonyesha. Lakini mimi napendanga, mimi najua, mimi natakanga niishingi na hao watu. Ninamweka penye anafaa kukua vizuri. Hata sauti yako atainunua pesa. Salamu ananunua. Lakini ukiona anakuingia sana pia usiogope kumupea ngoto kidogo hivi usukume kwa kona. Kwa sababu unajua hao watu saa ingine wanasumbua. Mtu anakuletea shida. Kama anapendwa na tajiri wake, abaki hapo, wewe uende. But mimi wae usimupe chance acheza na wewe, unagonga kidogo. Kama ni kasimu kake penye kako unatoa laini, anahangaika kutafuta. Juu mtu usikubali mtu akupee stress, mnafanya na yeye kazi mahali pamoja. Kila mtu astiki kwa lane yake. Kama atafanya kazi kitchen, afanye kitchen. Kama ni usafi, afanye usafi. Asiingie kwa laini yako, unapita kama ng'ombe. Unapita kama ng'ombe mwenye ameona nyasi. So that msikuwe na relationship mzuri. Mtu akikuleta kama mbaya mbaya, kukiwaka kuwake. Usiwahi pea mtu chance, akuja ni mgeni, anataka kujifanya amefika. Watu kama hao ndio unapata mtu anakuja anauawa bila hata kujua. Maybe unaambia mtu hakuna, wacheni kuongea ongea na watoto wa matajiri. Wacheni kufanya, huyu mama sio mzuri, wacha kumpea maneno. Anaenda anasema Debra ameniambia wewe ni mbaya. Hakuna trophy. Hakuna trophy. Mwarabu ni yule mmoja. Hakuna trophy. Akishaingia, akiingia kwa nywele yangu anakuwa tu mweusi kama nywele yangu. So watu wapendane. Watu to spread upendo. Usione mwenzako umefika pale unafikia uko na kiu, kwani ni wewe peke yako uko na kiu ya pesa? Nimeona watu wengi sana huwa wanahangaisha. Mwingine anaanza anakuwekelea maneno hadi unafukuzwa kazi na amekupata hapo, umemkaribisha vizuri. Watu hawana shukurani. Ukiona mwenzako amekuja hata kama ni tribe yako usimuentertain sana. Kila mtu afanye kazi yake. Kama ni bosi wako mwambie waonyeshe kazi yenu yenye kila mtu anafaa kufanya. Mfai pamoja, you stick to your lane. Kila mtu afanye kazi yake like umuoni. Ako tu lakini umuoni. Hakuna kitu kizuri kama silent treatment. Silent treatment inaletanga hata Mwarabu anaingia laini. Sembuse mtu mwenye mnatoka na yeye tribe moja, unagonga yeye, unamwachia kazi.
So usione kwanza, ukiona mtu kama huyo mlete kwangu tumuanike kidogo, tuko na bags za kutosha, alafu jua inawaka vizuri. Ndio kuna watu wengine wanajifanyanga wajuaji, wanafaa kufinywa kidogo. Watu wapendane. Kama huwezi penda mwenzako, stick to your lane. Fanya kazi yako, acha kuripoti watu kila saa. Wewe ndio umefika, unajua kuripoti watu kila saa. Wewe ndio msafi, unajua kuosha choo vizuri. Utalipwa tu 900, mwenzako atalipwa 900. Na basi. Watu wapendane. Kitu inatusumbua sisi huwa hatupendani. Hatupendani, ndio maana huwa tunaharibiana sifa kwa matajiri. Hatupendani, tuko na wivu. Umebeba wivu kutoka nyumbani, una kikapu yote ukaweka kwa mfuko, ukafinyilia kwa juala, umefika pale unaimwaga hapo kwa boss. Mpaka boss anaangalia anasema, kwani hao watu ni wakina nani? Wao watu walitoka wapi? Kwani mtu anakuwa na mnaonanga Waarabu vile wao wanapendana, wanakuja wanacheka, huwezi jua wali kama wamekosana, hutajua. Lakini nyinyi mko pale wawili, mmeenda kutafuta. Nyinyi wote mko desperate na maisha, mnataka pesa, but mwingine anaenda anaribia mwenzake, anaanza kusema, oh, huyu ni mbaya, huyu amekula mayai, huyu amekunywa maziwa. So watu wapendane. Number 1, watu wapendane. Huyo sister yako ukikuwa mgonjwa ndiye atakuchemshia maji moto. Ukisikia maybe akisikia unaenda kufanyiwa kitu mbaya, yeye ndiye atasimama na wewe. Mwarabu atasimama na wewe. Waarabu wao wenyewe kwa wenyewe wanapendana, na siri zao utasikia wakitoa nje hata siku moja. Lakini sisi wa Afrika, umeona ni Mkisii mwenzako, ni Mkenya mwenzako, unataka kumharibia mpaka zero. Unaona mwenzako akilia, like ampendani. Ukitoka maybe utoka kwa hiyo nyumba unaibia mwenzako unaenda. Watu wapendane, watu waache kujipendekeza kwa matajiri. Wewe umeenda kufanya kazi, kama mwenzako ako na makosa ongeeni. Kuna wengine pia wataki kuambiwa, lakini we nyamaza, sio we mwenye nyumba. Mwache kupea your co-workers pressure. Watu wapendane, lakini huyo deal na yeye Kikenya, kama ni Mkisii deal na yeye Kikisii. Una stick lane yako na yeye yake. Unampea silent treatment, akienda kulala hata anakosa usingizi. Akikuuliza kitu unasikia tu ameuliza tu wapi chumvi na unamwangalia tu. Juu anakuona wewe ufai. Akitaka kitu yoyote aenda ulize. Juu maybe hata jui kupika, umekaa hapo sana lakini anajifanya mjuaji. Unampa tu macho ukiendelea na kazi yako ile yenye unaweza. So akikuuliza kitu mnafanyanga nini hii, mnafanyanga aje, unampea tu macho. Kutoka hapo atati. Thank you. Najua hii itasaidia watu wengine wako pale. Kuna watu wanapendananga hapo, wanakujanga show wanasema huyu ni Mkenya mwenzangu, mimi tunapendana. Hapo ndio natakanga, lakini unakaa na Mkenya mwenzako na unamdharau. It doesn't make sense.